Kuingiza chali yako vidole kwa rasa mkiwa foreplay alafu umweke kwa mdomo alambe sounds illegal but it's not.
Yeah, it's not. Sababu imagine ungekuwa step brother yangu.
Ingekuwa tamu.
Ingekuwa tamu.
Sasa imagine venye wewe ni mtamu. Unajua venye sex ya kuficha inakuanga tamu.
Lakini acha kusifu dhambi.
Kuna wazazi pale nyumbani hawajai oana. Wanasemanga tuko hapa come we stay.
But dem, ingekuwa dem ni kiwete ingeit. Unajua umeiba kiwete sistako. But unajua tulifanya fanya dhambi kama inakubenefit. Kama you're receiving.
Si mama yako, si rafiki ya mama yako, ni rafiki ya rafiki, ni mama ya rafiki yako.
Yeah. Ni mama ya rafiki yako, lakini you know that is betraying your best friend. You're not supposed to have anything.
Fuck. Fuck that shit man, mimi siteseki.
Hi my good people. Wewe mwanaume mambo. Uko aje? Uongei kumanina zako uko aje?
Matako poa sana. Uko aje?
Umepotea, nilikuwa nimekumiss.
Nani?
Unaenda job aje unaniacha kwa nyumba kama hujaniaga?
Okay. Si makosa yangu.
No, unajua nimeamka asubuhi nataka kwenda job pia mimi nashangaa.
Ni ile
Nilidhani mzee haendi job leo kumbe niliachwa. Bedho tunafaa kuanza kuacha kuishi tukiwa pamoja. Juu unanifunza ujinga.
unakuanga tu mjinga. Na kwa tunakufunza.
Ah, aki babe.
Sikufunzi.
So ni kitu nimezaliwa nayo. Haya.
Hata wazazi wako wanajua. Hata wakisikia wakisema ni mimi nakufunza, watajua unaniekelea.
Sasa hapo kwa wazazi unajua unaekelea babangu juu hayuko. Mbona unataka kumwekelea?
Father in law mahali yuko. Mahali ako?
Ako huko juu huku.
Mahali yuko. Huyu mtoto ndio mubaya, si mimi. Si mimi namuharibu. Ni yeye mubaya. Anyway, my guys, I go by the name Mr. Trippy, the only man who trips with class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote. Na kama kawaida, welcome to Solutions na Trippy episode 21. 21?
22.
22 yako. And it goes without saying, my beautiful wife, my beautiful girlfriend. Yani huyu Mungu aliniumbia akiwa free.
I'll take time.
I'll take his time, his precious time. How are you, baby?
I'm good, thank you.
You're good?
Yeah, but tumekasirikiana.
Ah, wewe ndio umenikasirikia, mimi sijakukasirikia.
Sasa si cha muhimu ni mmoja wetu amekasirika.
Wewe.
Yeah. Sawa.
Well, so
So sifai kuwa naongea na wewe.
ongelesha basi audience, mimi achana mimi. Tutaongea nyumbani.
Alisema anataka bibi Muhindi.
Si kusema.
Ulisema aje?
Okay. From my side of the story, mimi tulikuwa shoot. Hiyo story ni Stanley na Ibu walileta. Mimi hata sikuwa hapo.
Ah, unaekelea Stanley sasa.
Mimi nikachangia.
So tukiita hata Stanley hapa atasema hivyo.
Hauwezi muita. Show ni yetu.
Sasa ndo nimekuuliza akiitwa atasema the same thing. Haya, sawa tutamuita tu.
But anyway, before tuguze confessions, kuna kitu niliona mahali imepostiwa TikTok. Na nikaona ni vizuri niichukue, nikuje tuongelee, juu vitu zingine zinahitaji kuongelelewa. Haya. Mtu pale TikTok amepost akasema, kuingiza chali yako vidole kwa rasa mkiwa foreplay alafu umweke kwa mdomo alambe sounds illegal but it's not.
Yeah, it's not. Unaona ikiwa illegal. Si unaonja product yako.
Babe, mafi yangu inanukanga vibaya. Sasa mbona uniweke mafi yangu kwa mdomo yangu?
Sina, by the way, unajua nilisikiaga ati ukitaka chali yako akaa haraka unaweka vidole kwa matako.
Ni kweli G-spot ya mwanaume obviously inakuanga kwa matako.
Ama unashika balls. Wait, wewe peke yako. Si wote.
Any man, scientifically it's proven. A man's G-spot is in his ass. Lakini
Wanaume mtatuonyesha mambo.
it is only variable or doable if the man is gay. Mimi ukiniguza hapo babe unani turn off. Hata huku mbele nitazima tu.
Mbele wapi? Kwani kuna mahali unazimaga? Basi hata kwa club unazima.
Usikuwa mjinga. Sikujui ukiwa mjinga hivi. Najua ni mjinga lakini sio hivi. Sawa?
Aya, sawa my love.
Okay, ni illegal. Usiingize chali yako kidole kwa matako.
No, it's not.
Okay, muingiza basi lakini usimlambishe. Mko tu pale sex unashinda mbona umeonja taste ya Indomie na pizza. Kumbe amekuingiza kidole kwa matako. Unashinda mbona umeonja githeri imeoza. Unabaki na kimbosho kwa mdomo, unashinda kimbosho umetoa wapi na hujakula githeri recently.
Si cha muhimu ni product yako.
So, sawa, okay, nifanyie hivyo pia mimi nikufanyie hivyo.
It's your
Tit for tat.
Unajua mimi taste buds zangu ziko juu, si kama zako. Kama huwezi differentiate colors, hata taste I don't think una differentiate.
Lakini nikiwa pale hakunanga akili. Mimi niko hapo tu.
Ni deliver kenye nafaa kudeliver, wewe deliver kenye unafaa kudeliver. Sisi wote tumedeliver, tumesikia vizuri, ni hivyo tulale.
Venye nafaa.
Ama asubuhi mtu amke a deliver aende kazi. Na siku hizi unipe asubuhi sifurahi.
Sasa mimi kazi yangu ni kuamka asubuhi nikiamsha watu waliamkaga juzi.
Tuachana na hiyo, hiyo hata ikuwa confession. Twende kwa confession. Hello Mr. Trippy. There's this chick, her mom got married into a family. That means hakuna blood ties. Now tuko zile tunatamaniana lakini family politics will sue us. Anasomea nursing. Yeye anasema ana hope family ikijua ako league na mimi. Lakini hajawahi wacha kunitumia her spicy pictures. Baby girl, endelea kutuma hizo pictures.
Saidia brother yako kunyonga.
Peaneni.
Saidia brother yako kunyonga.
Lakini mjue hapo hakuna mapenzi, hiyo ni kutu inawasumbua. Ni ngono tu mnatafuta.
Watu tu kutu.
Mkimaliza then sasa mtafute wapenzi wenye mtapelekeana kwa wazazi. Yeah.
Sababu imagine ungekuwa step brother yangu.
Ingekuwa tamu.
Ingekuwa tamu.
Sasa imagine venye wewe ni mtamu. Unajua venye sex ya kuficha inakuanga tamu.
By the way, unajua nishaikuwa side chick wa mtu.
Unakaa tu, hiyo si news.
Let me tell you something. Nikikwambia mwanamke alikuwa ananipigia ananiambia leave my man alone. Namwambia hata ukuje kama mwanaume mwenzake.
Yo.
Dume yako tuna share. Hiyo ni mambo yenu. Mimi mali naingililia kwa mambo yenu haikuhusu.
Mimi hata siko kwa mambo, mimi niko kwa relationship na huyu mtu, si nyinyi wawili.
Yawa. Mimi naingilia wapi kwa mambo yenu?
Sasa kama dem ni side chick, mwanaume ni side cock.
Uko na ujinga. Sasa si mwanaume, sasa si mwanaume ni yeye main wangu.
Sasa tuwasaidiana kureason. Ah ah, nimesema wewe unielewi na unakuwa mjinga tu.
Sikuwa na mwingine, nilikuwa mwanaume ni side N.
Kama dem kwa relationship yenye yeye ni wa kando anaitwa side chick, mwanaume wakati yeye ni wa kando anaitwa
Side N.
side.
Hata side cock iko sawa pia.
I'd like to try that shit.
Sasa si uniallow nipate mwingine basi. Na nikuweke kwa side.
Si bora tu jioni tunapatana.
Hakuna kitu tunapatana. Side hapatanagi na
Basi hakuna kucheat.
haya, endelea. Tutajaribu lakini. Hakuna kucheat lakini tutajaribu.
Lakini jioni tunapatana.
Hapana.
Acha ikae.
Haya, sawa basi.
Acha ikae. So nyi peaneni tu, dinyaneni, kulaneni.
Toaneni kutu.
Mkimaliza mwache ujinga mko nayo. Otherwise mjue bado mbele ya Mungu hiyo ni dhambi. That is bestiality. Lakini kila mtu si bestiality, ni incest.
No, wewe si bestiality.
Lakini mjue nyinyi kila mtu huku siku hizi ni watenda dhambi. Mjue kutoka pale kwa wazazi.
Lakini ni what?
Mko na wazazi hawajai oana, hiyo ni fornication. Tuanzie hapo.
Lakini acha kusifu dhambi.
Kuna wazazi pale nyumbani hawajai oana. Wanasemanga tuko hapa come we stay.
But dem, ingekuwa dem ni kiwete ingeit. Unajua umeiba kiwete sistako. Ingeit. Ingegonga. Kwanza angekuwa na miguu.
Bali inafaa kuwa fun.
Si ndio?
Unajua pale hakuna stress ya kumwambia panua miguu. Juu hakuna miguu ya kupanuliwa.
Yes. Alafu unajua hana weight. Unajua pia miguu inakuwaga na weight. Sasa hapo hana hata weight. So unaguza huku end, huku unageuza.
Ni kwenda fifidege. Very nice. Very nice. Hii ingekuwa tamu.
Ingekuwa. Alafu sasa unajua hata mamako na babako akisikia akilia, hawawezi sema mnakulana. Watasema ni kama unamtoa kwa wheelchair umweke kwa kitanda.
Sasa imagine bubu.
Bubu, lakini unajua unaweza toka bafu upate bado ako ile ngo, ngo.
Imagine sasa. Imagine sasa bibi bubu anakwambia hada.
Sasa
Okay, tuache hizo joke. Tutaenda kwa shetani.
lakini sasa hebu imagine, by the way ungenipenda ningekuwa kiwete.
Ningekupenda.
Na ningekuwa mdudu. Juu mimi ungekuwa mdudu singekupenda.
Hata mimi singekupenda.
Kuwa serious. So unipendi hata saa hii. Juu mimi bado ni mdudu. Kumaanisha unipendi.
Nakupenda.
So ungenipenda nilikuwa mdudu.
Ningekupenda hata ningekuoa.
Na ningekuwa nyoka.
Pia hiyo. Kwanza ningekuwa nakupea vizuri.
Na nguruwe.
Siona venye nyoka inamezanga mtu mzima ama sungura. Imagine sasa ndio ungekuwa unameza nini yangu.
Toka hapa. Toka hapa sasa unajua unaongea vibaya, umeanza sitaki.
Imagine tu
Sasa unajua
kimdomo tu. Okay, tuacha tuende kwa confession nyingine. Tunapotea. I promised my boyfriend of 1 year anal sex for his birthday.
Today is his birthday and he's taking me out partying tonight. I know he's gonna want it. I'm scared. It's my first time and it's kinda large. If you get my drift, if you get my drift, I'm gonna try getting real drunk so I don't care.
Hey. Lakini tulisema
Mpe hiyo kitu.
unajua anal, by the way, have you ever tried fucking your girlfriend anal?
Have I ever tried fucking you anal?
But kwani mimi as for me, mimi hata we have never fucked. So I understand. Si venye
Vitu zingine nakwambianga si za kushout mbele ya kamera. Na nakwambianga hivi kila siku.
oh, nilikuwa nimesahau, but hujai niitisha anal.
Lakini kikutisha utanipea?
Kama mbele upewi, mbona upewe nyuma?
Babe, unashout vitu fake kushout.
Oh. Lakini hebu nikuulize, hausikii weird kudate virgin? Juu ulikuwa ushazoea kupewa.
Si ni virgin?
Huku unakauka kama Prince Chala.
Hapo kwa virgin pia mimi sija confirm. Jina bado sijapewa.
Yeah.
Lakini nikiconfirm nitawaambia ni ukweli nilikuwa na date virgin.
Okay.
Eh.
Very soon.
Lakini baby girl,
Ukiniweka by the ukinioa by the that hiyo usiku ya kwanza, that is the night tutalala pamoja. So nataka tulale pamoja lini? Si unajua hata pombe, unajua hata nikiwa mlevi nothing can happen, naendaga kuzima. Si you know that? Ama unataka kudinya maiti?
by the way ningekuwa nafanya kwa morgue.
Lakini tushavuka story. Hiyo mwanamke asipeane matako.
Peana.
Mna cheat hata mkipewa shimo zote nne. Hata mna adabu.
Ukiwa kwa relationship. Hizo ni nasema.
Hebu niue.
Yo.
Niue tu kabisa, niue.
Ukiwa kwa relationship, hata ukiweza kumpea shimo ya mapua ama ya masikio, eh?
Ehe.
Ama ya matako, shimo yoyote uko nayo kwa mwili yako, mpe ajibambe. Pe huyo kijana ajibambe.
So pia mimi nikivaa strap-ons nimwambie nataka matako yake atanipea.
But is it gay if my girl is the one strapping me?
No, it's not gay.
Exactly.
So
Mpe. Kijana pia udemu yako hiyo matako.
na ununue strap-on.
Hata ujue venye utajieleza ukifika huko nje.
Lakini si mtu akikula matako anaanzaga kunyamba bure.
But tunafaa kuendea tools tao.
Juu nuts zime
Tunaendea tools kwanza tuelewane.
bangi.
Tools what?
Miraa.
Tools. Tools of work.
Sa mimi si
Sex tools, sex toys. Tunaendea.
sa sex toys ni mimi nafaa kutumia. Vibrator.
Lakini watumia tukiwa na wewe.
By the way, kuna ingine inakaa ndizi. Hiyo nataka kujaribu. Lakini hiyo inaingia ndani.
Sana.
Lakini asipeane matako.
Baby girl peana.
Mi by the way unajua hata huwezi nikula matako.
Lakini kama anataka matako yako pia muitishe yake.
No, but dem ni alikuwa amepromise, so chali hajaitisha.
Ah, lakini ni only promise. Mpe. Na kulingana wenye nimesikia.
But pia kama dem alipromise kumaanisha chali alikuwa ameitisha. Juu mimi siwezi toka out of nowhere nikwambia nakupea matako yangu.
Aha. Lakini kulingana venye nimeona pale watu wakipost, niliona pia wenye wanadinywa matako wanasikia vizuri.
Wanakam, wanakuja.
Hawakuji, wanaenda tu.
Oh. Lakini usipeane matako.
Utahara, utajiharia, utaitwa interview, utakosa breaks.
From your fellow girl, from your fellow girl, don't. It's not. Alafu sasa kuna wanaume washenzi. Imagine atoke kwa shimo ya matako ya kinini kama mjaoga. Unarudi kwenu kijana na kasusu yako. But usipeane. Ah, hiyo.
Lakini hakuna time ya kuoga.
But unajua bakteria zako unaleta kwa nini yangu. Unataka tupate magonjwa.
Lakini relationship ni yenyu. Fanyeni kama mnataka nayo.
But matako nake wasipeane.
Ah, venye amesema tu, juu sasa mimi nikibishana naye sitakuwa na kwa kulala.
Oh, good one. Nilikuwa nadhani umesahau.
Oh, what should Na watu pia mkitutumia confessions, nawaambianga hivi kila siku, work on your grammar. Work on your grammar. Your English is wanting.
Haya. Huyu anasema ati what should I do if a friend amekula marinated cookies na zimeshuka sana? Help a friend with first aid please. Amekula mbili tu thinking ni zile cookies za kawaida. Zimeshuka ama zimeshika? By the way,
Wewe bora tu zimenice. Wewe kijana kuona kama umbwa, achana na yeye.
kabra ndogo, achana na kijana wenyewe ajinice.
Eh.
First aid ni nini?
Ni wewe ulimforce kukula cookies.
By the way, but anafaa kukunywa maji ama maji baridi.
Usikunywe kitu, wewe acha tu zishike zitashuka zenyewe.
But unajua zifai kupata stage. Unafaa kukuja zinapata stage iko Occupied.
Yeah.
Very nice.
Ongeza pombe hapo.
But
Ukiondoa pombe, ongeza miraa. Acha za huyu mtu zishike tu.
Aeke tu, ampe tu mbili chini ya ulimi. Velo, very nice. Very nice.
I'm dating a drug addict. This is a drug addict. NACADA, we need help over here. Mathari Hospital, kama mko na nini rehabilitation center, ndio huyu hapa customer. Velo. But unajua Velo karibu niue.
Mi sijakupea experience yangu na velo. Imagine nimeenda tu Eldoret vizuri na my friends. Then there is this guy.
Ngoja, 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 ngoja. Kunapo kwa my friends Eldoret na your guy. Hizi zote sikuwa najua.
Nimesema this guy.
Eh, that guy. Hizi zote hujaniambia.
Sasa mi maisha yangu ya kitambo inakuhusu aje?
Oh, ni before to meet.
Yeah.
Oh, endelea.
Ama hivi karibuni nimeenda road trip.
Sijasikia, endelea.
Sasa hebu imagine tushafika Eldoret na si unajua sikulagi like nikitravel.
Najua.
Sasa hebu imagine nikapewa velo mbili chini ya ulimi na nikamedi vizuri. Let me tell you, nilikuwa naamka hapo nikienda kutapika.
Ulitapika? Mi nilikuwa nikufe. Mi hiyo kitu sitakangi kuiona. Mi hata wakati nilikuwa nasikia inabaniwa nilikuwa nimesifu Mungu sana. Kusai kwa mtu mwingine anapitia kenye nilipitia. But anyway.
Lakini unajua wewe ndio ulipitia hiyo peke yako, si wengine tunaonaka ikiwa sawa.
Haya, tuendelee. Huyo acha tu zishike, zitashuka tu zenyewe.
But mpe maji na umwagilie maji baridi.
Haezi kufa. Haezi kufa.
Mpeleke tu kwa bafu.
Ndio maana tunasema legalize this shit, man. Legalize.
Unajua by the way tunafaa kuapisha Wajackoyah. Saizi ningekuwa nimemake pesa, guy. Nimeshika tu nyoka zangu huko.
Wacha nyoka, ningekuwa nauza makende za fisi.
Sawa, babe, kama unaogopa nyoka, fisi utashikia wapi?
Unajua naogopa hiyo juu niko na yangu.
By the way unajua by the way unajua unafanyaga vibaya, mimi ndo naua nyoka kwa nyumba, wewe uui.
Nafaa ni focus na hii yangu. Eh, unaua hiyo na mimi nakuja na kuua na hii.
Na soma hiyo, lakini ambia watu wako watume nini za maana. Nini inaitwa aje?
Nini?
Grammar poa. Sasa what are those?
Mko na shida ya grammar, yaani unataka kuunganisha dhambi na ujinga. Chukua watu werevu mkifanya dhambi. Anyway. Hello Trippy and Mrs. Trippy. I had sex with my girlfriend few days ago. Now na feel some pain nikienda kususu. Na niko na some itching pimples kwa D yangu. Nini naweza fanya iishe before tuachane na huyo dem?
Aende tu hosi, anatuuliza kwani sisi tumemwambia tushie kuwa wagonjwa?
Chukua msichana wako, mubebe, endeni hospitali mtibiwe.
No.
Otherwise, hapa hakuna daktari kati ya sisi wawili.
Si wote ni watenda dhambi. Ama by the way unajua unaweza kuwa ulidanganya mimi ni daktari huko nje. Sikuonage vizuri.
Daktari, of all the lies. Heri niseme wewe ni mwizi. Daktari. Heri niambie watu wewe ni stripper. Hiyo wataamini. Daktari.
By the way, imagine sasa by the way unajua hata nikiambia mtu mimi ni stripper hawezi kataa.
Yeah, lakini ukituambia daktari hata mimi mwenyewe siwezi kuamini.
Na nikikwambia nilikuwa nataka kusomea udaktari.
Pia siwezi amini. Au ulikuwa unataka?
Nilikuwa nataka lakini nikakuwa confused katikati.
Umeishi kuwa confused, babe.
Unajua utalala nje na ni kama hujielewi. Na unajua pia una place ya kukula na pesa pia huna for now.
Okay, tuachane na. Okay, turudi kwa hao. Kitu ya kwanza, baby girl, penda usafi.
Na muende hosi, hiyo ni ujinga mnaendeleza kwa hiyo relationship. Mbona?
Suruali fua vizuri ama ukose kuvaa. Kasusu kapumue na kapate fresh air.
Aya.
Tunaelewana hapo kwanza? Kitu ya pili, kijana pia jichunguze. Inaweza kuwa sio dem yako alikuambukiza, labda ni dem mwingine mnaonana na yeye.
Na kama una huyo dem mwingine pia unaweza kuwa ulienda kususulia urinal, mtu alikuwa amenini ka splash kwa kadudu.
Eh, pia baby girl, penda mananasi. Na mkunywe maji kwa wingi.
Maana by the way unajua sisi wasichana hatupendi kukunywa maji. Nyinyi mnatuforcigi.
Kati ya mimi na nani anaforce mwingine kunywa maji?
Wewe zikiwa zimeshika lazima utakunywa maji, usianze kupiga watu kwa club.
Sawa, napenda kudanganyana na hii mwili yangu. Tuangaliane tu sisi wote, tuambiane ukweli. Hii mwili yangu inakaa kupiga mtu hata kwa hiyo klabu.
Aya, tutoke huko. Shika. Mimi leo sijisikii kufanya kazi mingi.
Mpende usafi, muoge na mjichunguze pia. Labda hata si infection, labda ni kaswende, labda ni gonorrhea. Mambo ni mengi mnaweza kuwa mnaambukizana huko nje. Okay, tuende break hapa kidogo. I'm a female, 19. Slept with my best friend's mom. So this Happened a bit ago.
Uh-huh.
I'm 19. She's bisexual but married to a man.
Uh-huh.
I'm lesbian.
Uh-huh.
We had unforgettable sex. She told me we can do it secretly till I found a girlfriend.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Is she brainwashing me for benefits? Honestly, I like her deal. And weird, she aged enough to be my mother too.
But unajua tulifanya fanya dhambi kama inakubenefit. Kama you're receiving.
Si mama yako, si rafiki ya mama yako, ni rafiki ya rafiki, ni mama ya rafiki yako.
Yeah. Ni mama ya rafiki yako, lakini you know that is betraying your best friend. You're not supposed to have anything.
Fuck. Fuck that shit, man. Mi siteseki. Babe, mi hata mama yako sahii kama ako na pesa ni approach. I swear.
Uzuri tuna
Nitaendea hiyo pesa na tutakuja tutakula na wewe.
that is why mamangu hapendi vijana wadogo kama wewe, na hapendi watu wamekonda. Na hapendi watu wenye ni Christians.
Fuck you.
Yes.
Fuck you.
So, alafu unajua mimi naweza kuwa na bad taste in men, lakini mamangu hawezi kuwa nayo. Babangu alikuwa mali,
Babako mgani?
mwenye alienda kuona creator wake.
Anyway guys, that has been episode 21. Na tunasemanga anytime unataka kututumia confessions, kuna link pale kwa socials zetu. Either on my social Mr. Trippy 254 on all social media platforms, ama the Mr. Trippy on Facebook. Her platform, yes, sisemi hadi ile siku utaomba pale nimekuambia. Or Mideyah TV on all social media platforms, TikTok, YouTube unatupata @mideyahtv. For this and other episodes zenye tumefanya. Tunasema pia confessions tutumie. My WhatsApp number na Telegram number 0791356676. Pia pale Telegram tuko na channel yetu unatupata @TrippyConfessions. Until next time, they call me Mr. Trippy, the only man who trips with class and style in Africa, and my beautiful girlfriend Shiro, aka Mrs. Trippy. Mimi nakuintroduce. Na pia
Wanjiru in the building.
mkumbuke pia tuko na social zetu tulifungua, Solutions na Trippy, Instagram, TikTok. Unataka kunikiss? Anyway. Until next time,
We love you guys.
continue sinning.
Na mfanye dhambi vizuri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.